We are dealing with a black man with a very black heart.
Mheshimu Deputy President.
Hatujaona makosa. Wananchi, mmeona makosa ya naibu wa rais?
Hata kama mnaona ni mweusi sana, he is not worthy of your respect.
After kumuimpeach hivi, sisi tutakueleza kwa barabara. Wacha tukutane. Mumwaga ugali, tumwage kitoweo, tukutane sasa.
Ikisemekana tuendelee na kazi, tuko tayari. Ikisemekana tuende nyumbani, pia tuko tayari.
Umeteswa, Wakenya wote wameona.
Hata kama tutaenda nyumbani, ombi langu tu kwa watu ya mlima, msikubali kugawanywa.
Suffering breeds character, and character breeds faith, and faith never disappoints us.
Na sio lazima niongoze nyinyi, kiongozi mwingine wote anaweza ongoza.
Tuko na wewe, usitishwe na mtu.
Please, mnapoteza wakati yenu.
The streets are calling us.
Lakini sasa nyinyi, hata nyinyi naye mko na maneno.
Tunaenda maandamano.
Sawa.
Fellow Kenyans.
Uwezo.
Ũcio one nĩathiĩ na nĩaturũkia ũmwĩroreire gathere wendete nĩagĩgũtiga nĩathiĩ.
Kama wewe ni mtu wa duka, ufunge duka yako.
Nimeona breaking news.
I thought hujui, si utafunga duka.
Nini? What? Niongee vizuri niolewe.
Okay, ni sawa, but wewe jua hivi. Tukitoka maandamano tunapitia hapa. Tutakuacha kama huna meno.
Kwenda si wamenipata meno, wamenikutana meno. Kama ni yako ng'oa.
Ati waende wapigane mawe.
We Kenyans will not allow, hatutabebwa ujinga na mtu yoyote.
Mtu kama anataka siasa aende atafute siasa, atafute sera.
Fanyie watu kazi ama uende.
Simbo, mgomo itaendelea. Simbo, mgomo itaendelea. Simbo, mgomo Simbo.
Kwenda uoshe meno kwanza.
Mimi nauliza nyinyi, kama mko na shida na Wakikuyu, hamuko na shida na Wakikuyu kuliko sisi Wakalenjin. Tuko na shida kubwa zaidi. Lakini ikifika mahali unatofautisha maneno, unaweka maneno ya tofauti za kijamii kando, unatafuta serikali kwanza, kwa sababu ile serikali itakusaidia kutatua matatizo ulio nayo.
We are dealing with a black man with a very black heart.
Mheshimu Deputy President.
Hatujaona makosa. Wananchi, mmeona makosa ya naibu wa rais?
Hata kama mnaona ni mweusi sana, he is not worthy of your respect.
After kumuimpeach hivi, sisi tutakueleza kwa barabara. Wacha tukutane. Mumwaga ugali, tumwage kitoweo, tukutane sasa.
Ikisemekana tuendelee na kazi, tuko tayari. Ikisemekana tuende nyumbani, pia tuko tayari.
Umeteswa, Wakenya wote wameona.
Hata kama tutaenda nyumbani, ombi langu tu kwa watu ya mlima, msikubali kugawanywa.
Suffering breeds character, and character breeds faith, and faith never disappoints us.
Na sio lazima niongoze nyinyi, kiongozi mwingine wote anaweza ongoza.
Tuko na wewe, usitishwe na mtu.
Occupy Parliament Season 2 is loading. The streets are calling us. We have a missed call from the streets, and we are not known to reject a call of the streets. We love the streets, and the streets love us. This week on Friday, the public participation hearings for the impeachment of Rigathi Gachagua will be done in various parts of the country. I will be posting to you on my social media pages the location where the public participation will be held. I would like you Kenyans to turn up in large numbers wherever you are in Kenya. And the message is simple. What is good for the head is good for the neck. Two is better than one. Impeach them both. Whatever the Honorable Rigathi Gachagua has done, the Honorable William Ruto or the Dishonorable William Ruto has done it twice or thrice or more than 10 times, and there is evidence to that. So why not impeach them both? Why shouldn't we get rid of bad leadership and begin afresh? This is going to be our message at every single place where public participation will be held all over the country. That we want to get rid of bad leadership in Kenya, beginning now, not beginning next week, not beginning next month. We want change now. We are impatient with the way the country is being run. Therefore, Mkenya mwenzangu, hiyo siku, mark it on your calendar, clear your diary, make yourself available so that we turn up in the public participation hearings and we make our voice heard that we want both of these people who are running our country down to be impeached. See you at the public participation hearing.
The moment you vote out Rigathi Gachagua, usikanyage hiyo mulima, tusikuone. And thank you, Ndindi Nyoro.
For not involving you in messy and in dirty politics. Walitaka kukutumia wakisema wewe unataka kukuwa deputy president, but I thank you for respecting your elders and for honoring good conduct to the community. Ukakataa. And to our son Kithure Kindiki, don't be used. Ruto is a man known of using and dumping. Kindiki, I know you can be triggered maybe to arrest me because of what I've spoken. But let me tell you, hata wewe ile siku utakanyagwa shingo, sisi watoto wa Mlima Kenya, sisi ndo tutasimama na wewe. So at this time, allow us to express our feeling and our frustration by this government juu mlikuja na mkatuconvince tuwachague. We don't hate you, but we don't want the differences. Hizo kabila zingine zikipatana, zikiongea mambo yao, si ukabila. Mount Kenya when it meets ni ukabila. Personally, I'm married by a Luhya man. When I go, when the Luhya people have their celebration, it is not tribal. I go because I'm married there. Is that tribal? I am a woman. I didn't choose where to be born and where to be married at. And also other Kenyans. So, and our community, the customs and traditions, we must follow. We have that courtesy to respect our leaders and to protect them when they need us. Hawa wakubwa wetu wanaprotektiwa na sisi wadogo wao. Sisi ndo silaha yao na sisi ndo tunawalinda. Na hakuna mtu atatukana Rigathi Gachagua. And I've told you, my fans, my followers, allow me to stand with Gachagua this time. Because kitu Gachagua anafanyiwa saa hii, naiona baba akikuja kufanyiwa very soon. You cannot convince me Rigathi Gachagua amesimama kwa gari na Ruto akamuuza Mount Kenya, anamfanyia hivyo. Uniconvince that Raila mwenye anaita mganga, mtu wa kutendawili hata kuja kutukanwa. In very few months mtaona Kimani Ichung'wah akisimama kwa gari. Mtamuona akisimama kwa gari akisema mtu wa kitendawili, muganga alikuja kwa serikali yetu akaiharibu, tukawapea ministries. You will see them. But let me warn you, Mr. William Ruto. Si umekanyaga Gachagua? Wacha Raila akose hiyo kitu ya EU. Utahama Kenya. Wewe tumia Raila vibaya, muweke kwa makwapa yako, akudefend, lakini wacha ajaribu akose hiyo kiti ya EU. Utajua kujoke na Raila na kujoke na fans wake, it's totally different. You will know joking with Raila and joking with Raila's people, hizo ni vitu mbili tofauti. We are watching you. Uombe Mungu sana baba aende hiyo AU. Because if Raila will miss that AU, hiyo siku mtashut internet. And I want now to call the youths of this country through the press. Very soon we'll have a total shutdown. A total shutdown. If Rigathi Gachagua is leaving the office, the entire parliament is leaving the office and we're having a fresh election. You cannot persecute one person. Awabebe mzigo yenu. William Ruto, we know your game. Ni ya 2027. You have failed to do things that you promised Kenyans. Sasa uchafu yako, takataka yako yote unataka kubebesha mtu? We are not fools. I've never been bitter. I've not spoken in media for the last 3 months. But I am sure of what we can do and what we can mobilize. Umetubeba ujinga, bro. My friend. So umetubeba ujinga, sisi ndo tutakubeba zaidi. Insulting Gachagua is insulting us, the sons and daughters of Mount Kenya. Sisi tunasikia hii uchungu zaidi yake. Kumvuruga hivi ni kutuvuruga. We don't hate Gachagua, it is you tunachukia. And I want to repeat again, Honorable Rigathi Gachagua, si wewe tunachukia. Na si wewe tulikataa kusikiza 2022 tukichagua Raila, tukafuata Uhuru. Tunachukia your boss William Ruto. Na hata tuforce tumpende. Kama anataka tumpende ni afanyie wananchi ile kazi walimchagua kufanya. Hafanyie mama mboga haki yake, mtu wa bodaboda, arudishe kazi kwa vijana. Si mtu anatunyanyasa hapa na tutax right center left, ameuza airport, ameuza kila kitu. Anataka hadi kutuuza sisi wenyewe. Sasa sisi tusimame hapo tuseme Mr. President, Mr. President, what you are telling us? Nyinyi mnatuambia nini?
You attack Gachagua, we attack you. You damage Gachagua, we damage you. Umvuruge, tukuvuruge. We are not going to give you peace. Hii nchi, William Ruto, tutaishi vile unataka. The way you want us to live is the way we will live. Ukitaka kuchukiana na kila mtu na kurevenge kwa kila mtu, revenge. Right now 95% of Kenyans hate you. Even your fellow Kalenjins, they see you as trash. Sasa anza kurevenge kwa kila mtu. When Morara Kebaso comes out and tell Kenyans this is a stalled project, hii ni project ambayo serikali iliweka mabilioni na haikufanywa, you harass him and you take him in court. Is it a wrong for a youth to stand and speak the truth of this country? Ni nini hiyo Wakenya nataka niwaulize leo hii? Ni nini hiyo ambayo Morara Kebaso amewaonyesha ambayo sikuambia through my videos? What did I tell you? Ni nini sikuambia ambayo nini serikali imeiba na vitu Ruto ametenga na akafungua? I didn't go to the scene, but nini sikuambia? Go to my videos. The whole of last year I was telling Kenyans njia fulani haitatengenezwa, imekelewa do. I never went to the scene, but I told you. So you want us to sugarcoat you and to make you a good president while unatunyanyasa. This is not that generation. Mimi si mama yangu. Mama yangu akienda kushika Biblia kwa kanisa umdanganye, mimi huwezi nidanganya. I am learned. I know how to read things and interpret things. You will lie to us, we will tell Kenyans hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Utadanganya Wakenya, sisi wenyewe tutasema hiyo ni uongo. Umewadanganya. You will arrest us, you will take us in prison, but we'll get out. But finally the truth will be revealed. You cannot be taking Kenyans for granted. Huwezi kuwa unatumia Kenya kama tissue alafu unatupa. You promise utenge, utenge, utenganishe. Sasa Mr. President, watu wa media amemaliza kutenga, sasa ni kutenganisha watu. Umemaliza kutenga, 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 sasa umeanza kutenganisha Rigathi Gachagua na watu wa Mount Kenya. Umetenga hii, umetenga hewa. The next day utatutengea Yesu. Utawaambia mimi nawatengea Yesu anakuja next year. Ukimaliza kutenga Yesu sasa unatenganisha tena. We know your game plans, my friend. Saa hizi tumeziba ukuta zote, hakuna mahali utapitia. That ground will be very hostile. 2027 William Ruto ukipata kura zaidi ya 5,000, tutakupeleka kotini tuambie hizo kura zimetoka wapi. You will be explaining to us Kenyans where you got those votes. Mr. President, I want to tell you if you get 5,000 votes, utasimama utuambie hizo kura zimetoka wapi. Hao watu 5,000 ndio tutataka kuona wenye wamekuchagua. And the game plan of 2027 of safeguarding our vote is there. Because at this time, before I address even this media, I hope every youth mwenye ananisikiza vizuri sana uko na kura. Usikuwa una comment online na huna kura. Ati uchaguzi inaweza itwa kesho na uwezi simama kwa debe uchaguane. I feel so bad. I have been walking around Nairobi looking for my votes and telling the people I want the women rep. Nimekuwa ghetto, hakuna kijiji sijaingia. Mimi nikienda hao wabunge takataka ambao watu walikuwa na table hiyo motion, hakuna mwenye anafanyia watu kazi. Nimewaambia the only sober MP Nairobi, Babu Owino, Tim Wanyonyi, Gakuya, Mejja Donk. Hao ndo wanashughulika na issue ya wananchi. Watu wakibomolewa pale Marikiti wanatoka hadi kwa constituency zao wanakuja kusimama na wananchi. They are doing overboard. Babu Owino anacover kama Embakasi kama zote wakisaidiana na wenzake. Na kuna slay queens wengine wako hii Nairobi wanajiita ma women rep. Mtu ni kupiganga tu picha akiwa uchi akiwa Ulaya, kutupostia picha za gym. Tuone vile unafanya mazoezi ya kukuja kutuibia kura, kutuibia mali. That is what you can do. We feel disappointed as Kenyans. We didn't vote you to do for us this way. And Mr. President, don't think we are afraid of getting to the street. We will be there very soon. You impeach Gachagua, we show you dust.